Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Sema Nasibu, sisi tunakuja na Juma Choki
Choki.
King of the ring, ngumi ngumi milioni huyo.
na tunamwambia Juma Choki, tunakuja watu wa Simba kukupa sapoti na tunakuja watu wa Simba kutupa faraja.
Ngumi milioni. Udadadeki.
Inna lillahi
Eh bana, ile slogan yetu tunasema safisha jiji ile. Inaitwaje ile?
Inna lillahi.
Safeda ile.
Safeda. Safisha, pendezesha Dar es Salaam.
Kwa hiyo wewe ndugu yangu, kama uko kwa Nasibu Ramadhani, mimi niko kwa Juma Choki. Lakini kabla ilo pambano halijapanda, tunaanza la kwetu.
Ngumi safeda hiyo.
Tukimalizana mimi na wewe, tunachukua pointi tatu tatu na ngumi nyingi.
Ngumi milioni.
Mtatabiano.
Sasa nisikilize.
Udadadeki.
Kisugu, wewe umeongea.
Ngumi sapeda, safisha, pendezesha Dar es Salaam.
Nisikie wewe usiongee sana bwana, mimi mwenyewe nakutaka vile vile.
Kaa chini. Wewe unisumbue mimi wewe?
Wewe unaongea nini?
Wewe mtoto mdogo wewe.
Wewe unaongea nini?
Wewe mtoto mdogo wewe.
Mimi mwenyewe nakutaka wewe.
Wewe utampasua huyu.
Alafu nyie. Oya, sasa hivi sikiliza.
Mtoto mdogo eh? Wewe unisumbue mimi wewe? Wewe kaa chini dogo wewe.
Sawa. Mimi nasemaje?
Mkate wenyewe sio ujala wewe.
Katika watu nilikuwa nawataka duniani wa kwanza wewe.
Pasi milioni.
Ehe, kwa sababu mnaleta ngumi na uzee umri. Yaani kiangalia kama kuna kapambano hapa eti Oscar Richard anapigana na Tony Rashid. Yaani na Tony Rashid mwenyewe kapigwa ngumi na mzee kutoka South Africa.
Ah, ngoja. Daudi. Daudi.
Babu, mtu wa miaka 43.
Huyo Tony Rashid usimzungumzie, maana ni bondia ambaye kwa Tony Rashid unamjua?
Hamna kitu bwana wewe, nisikilize.
Kaka
Unamjua vizuri?
Ninapozungumzia Dar es Salaam Derby, unapoiongelea Dar es Salaam Derby, wenye Dar es Salaam wenyewe unavyomwona Oscar Richard ndio mwenye Dar es Salaam yake.
AK47 Kisugu huyo.
Oscar Richard ndio mwenye Dar es Salaam yake, Mzalamu original kabisa kutoka Nakozi. Wewe unaijua Nakozi? Yaani Nakozi Camp nchi hii hakuna sehemu inatoa mabondia. Mabondia.
Tony Rashid anaitwa ngoja AK unajua?
Ngoja nikwambie Meja. Ngoja ni Tony nani?
AK47.
AK47 kakatari hiyo.
Tony Rashid anapiga ngumi mfululizo.
Hey!
Nisikilize, nchi hii. Sawa? Sehemu ambazo zinaaminika kwenye ngumi. Si unanielewa? Sehemu ambazo zinaaminika kwenye ngumi. Ya kwanza ilikuwa ni makao makuu ya klabu ya Young Africans Jangwani. Ya kwanza. Ya kwanza.
Kaka.
Young Africa mazoezi ya ngumi alikuwa anafanya. Nyie tatizo lenu mmekuja mjini, hii daa hamuitambui vizuri. Ngoja niwape kidogo. Wakati mnaona klabu ya Yanga ina uwanja wa Kaunda, pale juu kulikuwa na mwalimu wa ngumi anaitwa Mwalimu Hussein. Si unanielewa? Yaani Haji Manara yule, usione zile kareti zake Bugatti zile ambazo ananyosha miguu hivi. Zile kajifunzia Jangwani makao makuu. Ngumi zimezaliwa mara ya kwanza kabisa, mwalimu wa ngumi nchi kaingia kaanza kufundisha ngumi Jangwani. Ndio maana unaona kwenye nembo ya Yanga hapa kuna mtu kakaa namna hii. Baada ya kutoka ngumi Jangwani, ngumi nisikilize.
Kuna mtu mwingine anafagia, sio mtu anapiga mtoto.
Baada ya kutoka ngumi Jangwani, ngumi zikaingia Nakozi. Anayepigana ngumi kaanzia Yanga, kama hajatoka Yanga basi Nakozi.
Ametoka Yanga. Ametoka Yanga.
Yaani kaanzia Yanga katoka Yanga kaingia Nakozi. Sasa mimi mwenyewe ni wa Nakozi. Kwa sababu huyu anapiga sana mdomo na alikofia lake. Yaani hakuna mtu namtamani kama huyu. Yaani hakuna Meja, yaani nisikilize kakangu Meja, na kuomba niko chini ya miguu yako.
Kashaingia.
Nataka nionyeshe kwamba mimi ni zaidi ya Manny Pacquiao. Ni zaidi ya watu wote unaojua kwenye ngumi. Hii jebu light ya mbakati chembe kidevu lazima ukae. Mimi nataka nimkalishe huyu bwana mkubwa.
Wewe mimi nakupopotoa tu kweupe kaka.
Kabla hajaingia Tony.
Kaka pamoja mimi nashiriki ibada, wewe lazima nikupopotoe.
Kabla hajaingia Tony na mwenzake Oscar. Mimi nataka nianze na huyu.
Mimi wewe lazima nikupopotoe.
Wewe kwanza usishike bega langu.
Wewe mtoto mdogo je? Wewe unajua nitakupasua bodi.
Oya. Kaka.
Nitakupasua. Nitakupopotoa bodi.
Naomba ulinzi uwepo. Naomba ulinzi uwepo.
Nitakupopotoa.
Naomba ulinzi uwepo. Mimi nahitaji ulinzi uwepo.
Oh.
Hapo Mangungu tu hata sasa Mungu wangu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Kawaida tarehe 29 tutakuwa na dabi ya boxing Dar es Salaam. Target kubwa sana ni kuwaleta wana Dar es Salaam katika kuwapa furaha. Maana tumesimama katika mchezo wa mpira wa miguu, akili zetu na nia zetu zote ni kupata burudani hasa katika jiji la Dar es Salaam. Tutakuwa tuna dabi moja kubwa sana katika viwanja vya Kijitonyama. Kuna mapambano mengi, lakini kwa mimi naeleweka niko upande gani, mzee wa mipasi milioni, lakini huku tunakwenda katika ngumi ngumi milioni milioni. Nitasimama, kutakuwa na gemu ya kina dada Najma Isike pamoja na Nasra Msami Terminator. Mimi kama mimi mzee wa mipasi mingi nategemea kabisa nitasimama na Nasra Msami Terminator, ni wa kwetu kule Mlati. Anapiga ngumi kama upepo, hana masiala hata kidogo. Kwa hiyo nachoambia wana Dar es Salaam, wana Mlati yote, tukutane tupate burudani tarehe 29. Kuna dabi moja nzuri sana, tunapata furaha. Na nikiwa kama Ushabiki wangu upande wetu jinsi ulipo, tutaondoka na Saidi Mkola vile vile, tutakuwa tunaondoka na Ton Rashidi na Juma Choki, ndio watu tutakokuwa nao upande wetu sisi katika kuwa support. Kwa hiyo
Sasa mwasapoti vipi? Mbona kwenye kuwa support klabu yenu mbona haijachangia chochote? Hata mnasapoti nini?
Kaka,
Kwenye kusapoti ngumi Simba haonekani.
Simba haonekani.
Nisikilize vizuri pasi milioni.
Ndio maana
Wataonekanaje?
Mpaka sasa hivi tunavyoongea, nisikilize.
nakwambiaje? Na ndio maana nasemaje, Meja Samuel nishamwambia.
Mujue nakuhitaji hapo unavyoongea hivyo.
Nakwambia kuna pambano langu mimi na wewe.
Hao wanasapoti vipi?
Nakwambiaje?
Sisi mpaka sasa hivi klabu ya Yanga chini ya uongozi wa Injinia Hersi Said tayari wameshakuja kudhamini pambano. Wamekuja kuongeza.